Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na katika medani za kisiasa, hasa katika ukanda wa Gaza, inaelezwa kwamba Israel imemuua kamanda wa ngazi ya juu wa kundi la Hezbollah na viongozi wengine 14 katika harakati za Lebanon kufanya mashambulizi ya anga huko Beirut siku ya Ijumaa na kuahidi kuendelea na kampeni mpya ya kijeshi hadi itakapoweza kuilinda eneo hilo la karibu na mpaka wa Lebanon. Jeshi la Israel limeeleza kwamba limemuua kiongozi wa kundi la Hezbollah Ibrahim Aqil na ameuawa pamoja na wanachama wengine waandamizi wa kitengo cha wasome cha Hezbollah katika shambulio hilo la anga, na hivyo kuzidisha kwa kasi mzozo wa mwaka mzima kati ya Israel na kundi linaloungwa mkono na Iran. Hezbollah ilisema Aqil aliuawa katika viunga vya Beiruti kusini mwa Dahiyeh katika kile ilichokiita mauaji ya kihaini ya Israel. Ilisema kuwa Ahmedi Wahbi, kamanda aliyesimamia operesheni za kijeshi za kikosi maalum cha Radwan wakati wa vita vya Gaza hadi mapema 2024, pia aliuawa katika shambulio hilo la Israel. Afisa huyo mashuhuri wa Hezbollah Bwana Ibrahim Aqil ni miongoni mwa maafisa ambao walikuwa wakiongoza vikosi vya Hezbollah katika mapambano dhidi ya wanajeshi wa IDF wa nchini Israel. Afisa huyo mashuhuri Bwana Ibrahim Aqil ameuawa katika shambulio lililolenga eneo la Jamuz kusini mwa Beiruti katika siku ya Ijumaa, Hezbollah na jeshi la Israel wameeleza kwa mapana. Aqil ambaye alikuwa na umri wa miaka 62 alikuwa kiongozi wa Hezbollah ambaye alikaa kwenye baraza la kijeshi la kundi hilo akiongoza kitengo cha uendeshaji cha Hezbollah kwa miongo miwili. Ibrahim Aqil alikuwa na damu ya watu wengi wasio na hatia mikononi mwake, wa Israel, wa Marekani, wa Faransa, wa Lebanon na wengine. Admiro wa nyuma Daniel Hagari, msemaji wa IDF, alisema katika taarifa yake ya video. Aqil alionekana kuchukua nafasi ya Fuad Shukri, kamanda mkuu wa Hezbollah aliyeuawa katika shambulizi la Israel katika kitongoji hicho cha Beirut Kusini, ambapo ilikuwa ni mwezi mmoja uliopita, kulingana na Amal Saad, mhadhiri wa siasa wa chuo cha mataifa katika chuo kikuu cha Cardiff huko Wales, ambaye anatafiti kundi hilo la Hezbollah. Ni pigo kubwa kwa hakika, Saad alisema kuhusu makombora ambayo yamewaua wanachama wawili waandamizi wa kundi hilo ndani ya miezi miwili. Lakini alionya kwamba Hezbollah imeundwa kuchukua nafasi ya haraka na bila mshono hata makamanda wake wakuu. Haiwezekani. Aliongeza kwamba mauaji hayo yangeathiri shughuli za kikundi hicho. Katika tangazo la Hezbollah ya kifo cha Aqil, kundi hilo la wanamgambo lilimuita kamanda huyo shahidi mkubwa na mmoja wa viongozi wakuu wa kijihadi na kuongeza kuwa Yerusalem daima ilikuwa moyoni mwake, akilini na mawazo yake mchana na usiku. Yerusalem ilikuwa shauku ya nafsi yake na kuswali katika msikiti wake ilikuwa ndoto yake kuu. Hata hivyo, katika kipindi hiki Hezbollah imeapa kwamba italipiza kisasi kwa wanajeshi wa IDF na imesema wakati huu katika maombolezo ya makamanda wake itahakikisha kwamba inalipiza kisasi kwa majeshi na itarusha makombora ndani ya ardhi ya Israel. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Moja kati ya maafisa mashuhuri wa Hezbollah Ibrahim Aqil ameuawa na ni kutokana na makombora yaliyorushwa na kosi la IDF, kikosi cha jeshi la Israel ambacho pia kilitoa taarifa hizo kutokana na mauaji ya kiongozi huyo wa kundi la Hezbollah. Hata hivyo, IDF kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kimesema kwamba kitahakikisha kinamaliza kundi hilo ambalo wameliita kundi la kigaidi, ambapo wamesema kwamba watafanya operesheni maalum katika ukanda wa Gaza, lakini pia maeneo ya Beirut na nchi zingine ambazo zinafungamana na kuisaidia Gaza na kuwasaidia wanamgambo wa Gaza katika kurusha makombora katika ukanda wote wa Gaza, na watahakikisha makundi yote wanayoyaita makundi ya kigaidi yanapotea. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.